Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na tunaendelea na darasa letu la sifa na tabia katika herufi yako ya mwanzo, na sasa tuko kwenye herufi U, mwanamke. U kama vile U, yani A E I O U, U kama U, U kama vile Umi. Ni majina machache kwetu Tanzania, au Upendo. Aha, japokuwa Upendo huwa inabadilikaga, maanake Upendo afu baadaye unamuita Pendo, lakini nasema U kama vile Umi. Ni moja katika watu ambao tunasema ni nyota ya mshale, nyota namba 9, sayari ya moto. Ni moja katika wanawake ambao katika uzaliwa wao si kuwa wana magonjwa mengi sana, lakini wanaweza kupata matatizo ya miguu kuanzia uchanga au umri wote ule, lakini pia kuumwa magoti au kuumwa vidole vya miguu ni moja katika vitu ambavyo vitamsumbua sana. Ni moja katika wanawake ambao katika kukua kwao huwa wanapata sana maumivu ya kichwa na maumivu ya tumbo. Ni vitu ambavyo pia vinakuwa vinawapa changamoto kuanzia miaka 15 kwenda juu. Maumivu ya kuumwa kichwa mara kwa mara na maumivu ya kupata tumbo mara kwa mara huwa ni kitu ambacho kinamsumbua. Hofu nyingi katika moyo wake pia ni kitu ambacho kinamsumbua. Lakini kuingiza sana vitu moyoni, yani kama anakuwa amekasirishwa, hata kama ni mtoto mdogo, kama kwa mfano binti yako jina lake linaanza na herufi U au I, yani U, unajua U na I inafanana. Kwa mfano binti yako umeita jina kama vile Umi au kama vile umeita jina kama vile Ivoni au jina linaanza na I kwa kutamka au jina linaanza na U kwa kutamka. Basi ujue binti yako huyo ukimuuzi au ukimtandika bakora kwa chochote ambacho unamfanya, akihisi kwamba unamuonea, sio jambo atalifuta katika moyo wake, anabaki nalo katika moyo. Siku nyingi atakuwa nalo sana, na anaweza akahisi kwamba umpendi. Yani inategemea na jinsi ambavyo kosa alilofanya na wewe jinsi ambavyo umemhukumu. Ni watu ambao wenye akili sana sana, yani wana akili darasani au kwenye chochote ambacho wanafanya. Ni wachunguzi wazuri sana, tunasema wanafaa sana kwenye kazi za kisaidia na udoria. Yani katika mambo ya kiuchunguzi hawa watu wako vizuri sana, ikiwepo hata mambo ya kimaabara. Sikusema hii kwenye U wanaume, kwenye I wanaume, kwenye I wanawake. Sikuizungumza mambo ya kimaabara, uchunguzi wa kimaabara au uchunguzi wa vitu vya kale, sikuzungumza. Lakini kote huko wana sifa hiyo, wana uwezo mzuri sana wa kuchunguza kama mabaki ya vitu vya kale, yani kama vile mifupa, kama vile kwenye makumbusho kama ile ya pale Arusha, makumbusho ya viumbe. Hawa watu wakifanya kazi sehemu kama hizo na wakiwa wamesomea, wanakuwa wanafanya kwa uwezo mzuri sana. Maumivu kama nilivyosema ya kichwa, tumbo na miguu, ikiwemo pia na nyama za mapaja, ni moja katika vitu ambavyo vitakuwa vinawasumbua mara kwa mara. Ni moja katika wanawake wenye nguvu katika tendo la ndoa, wenye nguvu yani mahodari. Katika tendo la ndoa anatakiwa kupata mwanaume ambaye mwanaume shababi mwenye kumkabili vizuri, sio mwanaume ambaye atakuwa anamgusagusa tu. Na kama atakuwa amefeli kupata mwanaume wa kwanza vizuri, basi inaweza kuwa sababu ya yeye kupata mwanaume wa kwanza, wa pili, wa tatu, labda wa nne ndo anaweza kutulia naye. Ni kutokana tu kwamba yeye anahitaji kuwa na mwanaume shababi mwenye kujiamini na mwenye akili. Ni mwepesi, mwenye akili katika masuala ya kugushi. Kama anataka kugushi maandishi, cheti, sijui saini, yuko vizuri sana. Ni mwenye mtu ambaye ana uwezo wa kupanga jambo lake la uongo na likafanikiwa, akapanga utapeli na akafanikiwa. Yuko hivyo mwanamke huyu ambaye anaanza na herufi U. Na ni mmoja katika watu ambao kama kuna kitu kinachoathiri sana kuwa na ugonjwa wa usononi. Ugonjwa wa usononi maana yake ni mtu anayeweka vitu sana moyoni. Hasa katika kuweka vitu kwa moyoni, unaweza kumkuta anapungua mwili bila sababu. Unaweza kumkuta anapungua kilo bila sababu, mpaka watu wakasema labda ana magonjwa fulani fulani. Lakini kiuhalisia kwamba hana ugonjwa huo, ila moyoni mwake ana mzigo wa mambo aliyouweka. Hali hiyo itamfanya kwamba yeye apate kuugua magonjwa mengine, kupunguza mwili wake, kwa sababu moyoni mwake kuna vitu vingi vinavyomkabili. Ni mmoja katika wanawake ambao tunasema wanatufaa sana katika masuala ya ndoa. Lakini unapoishi naye inabidi uwe na akili, kwa sababu kadri unavyoweza kumdanganya, ana uwezo mzuri sana wa kujadili tu ndani ya akili yake na akagundua umemdanganya. Akili yake ni kubwa sana. Katika wanawake ambao wana uwezo mkubwa wa kumchunguza mtu, hawa wanaongoza.
Wana bahati katika kufanya mambo mengi ya kiaskari, mambo mengi ya kiuchunguzi, mambo mengi ya kimaabara, mambo mengi pia kwenye kazi za umeme. Wana bahati sana katika sehemu hizo. Hata kuwa madereva wana bahati pia, ni kazi zao bora. Bahati mbaya kwake kama atapata mwanaume ambaye si sayari yake, ikawa sayari ya adui na yeye. Sayari ya adui na yeye ni sayari za maji na sayari za udongo. Sayari ya maji ni kama vile D au P, H, T, L, X. Nakumbuka kwamba H manake mtu yoyote ambaye jina lake linaandikwa kuanzia na herufi K, H, huyo ni H. Na pia sayari ya udongo kama vile B, N, Z na F, R, J, V. Hizo pia ni moja katika sayari ya adui na yeye. Na tukumbuke katika J manake kuna George, kuna George ambao wanakaa kwenye J na George wachache sana ambao wanakaa kwenye G. Sayari rafiki na yeye ni sayari ya upepo ambayo ni C O G S K W, lakini ile G itajike kama G ndio inakuwa sahihi sana kwake, na ile K itajike K kama Kasim ndio inakuwa sahihi sana kwake, W kama vile waziri ndio inakuwa sahihi sana kwake. Hao ndio wanaume bora katika mfumo wake wa maisha, ili kama atampata mwanaume wa design hiyo, basi itakuwa ni mwanaume sahihi kwake katika sayari. Maana yake itakuwa ni sayari ya upepo naye ni moto, kwa hiyo moto na upepo ni marafiki. Ila ikiwa maji ni kitu ambacho kitamzima au kumharibia mifumo yake ya kimaisha, na kama itakuwa udongo ni kitu kitakachomzima au kumharibia mifumo yake ya kimaisha. Pia ni mtu mwenye hatari katika umri wa miaka 28 mpaka 35 kuharibikiwa katika mfumo wa maisha au kuvunjika ndoa yake, mahusiano yake, au kufukuzwa kazi, kuharibika katika jambo lolote lile. Hii miaka 7 huwa hawezi kuvuka salama. Ni mmoja katika mwenye akili pia kwenye kazi za dini. Akipata kazi za dini au kazi zote za kiimani huwa anaweza kufanya vizuri, kama ilivyokuwa kwenye kazi za kiserikali, yani kama vile kazi za uchunguzi, askari, CID, hakimu, kote huko anafanya vizuri sana. Ni mmoja katika watu wenye akili sana, kwa hata darasani huwa wanafanyaga vizuri mno. Nyota hii namba 9 inakuwa na hofu sana, na ni moja katika watu ambao wanawake wa herufi U na wanawake herufi I wanajaliwa kuona vifo vyao kabla. Yaani wiki anayekufa anaweza kuhisi kwamba sasa wiki hii siwezi kutoboa, na anajua na analizika katika nafsi yake. Mungu amewajalia kama wanapata watoto, wakipata wanaume wenye nyota nzuri na wao huwa wanapata sana watoto wa kiume kulingana na akili zao na ujemedari ambao uko nao. Mbaya atashusha zile nguvu zake asipate watoto wa kiume kama hofu, na moyoni mwake atakuwa na vitu vingi, itakuwa tatizo. Ila kama moyoni mwake atakuwa na vitu vichache na akapata mwanaume anayemfurahia na yule mwanaume akawa jemedari mzuri kwake, itasaidia yeye sana kupata watoto wa kiume. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tuendelee kusubscribe katika channel yetu ya RKK TV ambayo inatuletea elimu za aina mbalimbali katika kujifunza masuala ya majina yetu na mila, na pia tuendelee kucheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 5590 42. Pia endelea kunifollow kwenye Instagram kama RKK 2021 na mitandao mingine mingi ya kijamii kwa ajili ya kupata elimu za aina mbalimbali kama vile Facebook, Twitter na TikTok na mingine mingi. Endelea kupata elimu hapo kama RKK. Tunakupa elimu zetu hizo majina na mila.